Kama Taka ni Mali kutoka eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado limezindua mradi wa uzoaji taka kama njia moja mwafaka ya kuhifadhi mazingira. Katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na mke wake Gavana Joseph Lenku, Adina Lenku, umma ulihamasishwa umuhimu wa kutenganisha taka za kawaida na maski zilizotumiwa. Kwa mujibu wa msimamizi wa kundi hilo Mary Ngecho, ipo haja ya kutenganisha maski na uchafu mwingine ili zisiwe hatari kwa mazingira. Kwa upande wake, Adna Lenku amesema kwamba watashirikiana na kundi hilo kwa minajili ya kuhamasisha wakazi wote wa kaunti ya Kajiado. Haya yamejiri huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya mazingira hii leo.
Mazingira inaendelea kuchafuka kwa sababu ya ugonjwa huu ambao umekuja, na tukasema kama county government tuweze kujitokeza kuhamasisha ndugu zetu na dada zetu kuhusu usafi wa takataka ambayo inatokana na ugonjwa huu wa COVID. Sisi kama county tumeweza kuhakikisha kwamba tuko na incinerator ambayo ni iko kando na zingine ambayo tumeiweka kwenye hospitali, ndio takataka ambayo inatokana na COVID iweze kuchomwa katika hiyo incinerator.
Ndiye sababu serikali imesema ni jukumu letu to take care of the waste that we put in the environment. Ndiyo maana tunashikana na Kenya Association of Manufacturers, manufacturers wote tumejitokeza as our extended producer responsibility to take care of the waste that we take into the environment.
Kenya Association of Manufacturers, takataka ni mali, ameweza kuungana na serikali ya kaunti na kuweza kutusaidia kuwa takataka zimeweza kuchomwa kwa njia ambayo inafaa ili isiweze kudhuru mtu mwingine.
Na kwingineko, mtazamaji.